Pamoja na binti wale kwenye zana namna hiyo. Sasa mwamba naye pia yupo kwenye mikono ya polisi kwa sasa. Kwanza amini. Yaani alimkamata na binti hapa ambaye alikuwa akimjali sana. Oh. Asani hatari kwa kweli. Mtaalamu sasa ametulia kweli kweli. Sasa nakumbuka wakati huo hata katika mara mwisho kosa ambalo lilitokea. Binti hapo ni kwamba aliumwa ghafla. Na hata alipotaka kuwa nyumbani, binti alimwambia hapana, tusiende kwanza.
좀만 더 같이 있자.
Alimwambia tubaki baki hapa kidogo. Lakini baadaye baada ya binti basi kuzidiwa, alimwaisha nyumbani mbio mbio. Binti hapa kuumwa makosa kwa kwake, lakini alipofika nyumbani ilikuwa ni balaa kweli kweli. Anasema anachukia, yani amekereka. Akicheki kitambulisho ndio hicho hapo cha binti.
마음을 준 사람이 너였는데
Anasema ndio mtu wa pekee sana ambaye alikuwa anakujali kwenye ile familia.
주제 넘은 짓이었나 보다.
Yaani najutia, natamani labda kama nisingefanya vile.
마음을 마음대로 할 수 있었더라면
Anasema labda kama ningeweza kurudi katika wakati ule, labda nisingefanya upuuzi kama ule pale.
농락당.
Sasa binti atasemaje? Binti cha kusema hana, atajitetea vipi? Ndio hivyo. Ana hasira naye kinoma mani. Binti ni kweli kabisa anatambua wema wa jamaa, lakini sasa atafanyaje? Hakuna namna. Ni kazi. Anakumbuka moment wakati ule, namna ambavyo jamaa alivyokuwa akimjali. Jamaa alikuwa akimjali kweli kweli.
엄마가 해주던 건데.
Siku ambayo binti alikuwa ameumwa, alimletea dawa hii hapa, na binti akasema ni dawa ambayo mama yangu alikuwa akiniandaliaga. Kwa hiyo binti hawezi kusahau moment hizi hapa. Sasa mzee amerudi.
와, 집 떠나 있느라 힘들었지?
Karibu sana kwa kurudi, japo ilikuwa ngumu sana kukaa mbali na nyumbani.
괜찮습니다.
사람도 고생 많았어.
Basi walipongezana.
했는데 두 분
Kila kitu kimeenda sawa na mzee amerudi kwenye nafasi yake kama kawaida.
해야지.
윤복이 난
Kamili anasema tunajiandaa kwa show sasa. Show yenyewe kwamba show ilikuwa hata bado yule mzee mkubwa ni kwamba alidanganywa.
저는 며칠 더
Lakini show inakaribia, ipo karibu sana.
괜찮다.
Sasa jamaa anataka baki baki, mzee akamwambia hapana, usijali, wewe unaweza kwenda. Jamaa anataka baki hapa ili kumuuguza babu yake.
않으신데 어찌
Lakini babu, siwezi kuondoka, nitaondokaje na kati basi ujisikii vizuri, nitakuacha vipi?
뭐가
Akamwambia inabidi uondoke.
괜찮겠어?
신경을 썼더니 그저 피곤한 것뿐이야.
Anasema nimechoka na pia nilikuwa na wasiwasi, kwa hiyo usijali sana. Da. Yaani watu ambao basi ni kwamba wana historia ya mbali kweli kweli.
우리 패션쇼 준비 여기서 하자.
Sasa tutajiandaa hapa hapa kwa ajili ya fashion, kwa ajili ya tamasha hilo.
무대까지 왔다 갔다 하기 번거롭잖아.
Kwamba maandalizi watafanyia hapa hapa, hakuna haja ya kwenda kule mjini, maandalizi yatafanyikia hapa hapa.
그렇게 하시오. 내 준비해 두겠소.
Nataka sasa kwamba atatengeneza mazingira kwa maandalizi ya ilo tamasha la fashion litafanyikia hapa hapa katika kijiji hichi.
어찌 이러는
Sio mbaya sana anyway.
어찌 이러는가?
Wewe kwani unafanya hivi?
내가 무슨 면목으로
Anasema naona aibu, siwezi kuendelea kukutumikia kwa sababu ni aibu.
계속 죄송해요, 어르신.
Mama anataka aache kazi kwa sababu yote alisababishwa na kijana wake mwanae. Sasa atatumikiaje hapa na katibu kama hiyo?
내 그늘 아래 있는 나의 이건을
Anasema pia makosa alikuwa na kwangu, so pia na mwanao alikuwa yupo chini yangu.
신경을 못 썼.
입니다.
Mama anasema ulinichukua nikiwa sina sehemu pa kwenda, nikiwa binti mdogo sana.
등에 안고 쉬고 그리 챙겨주셨는데
Uliniangalia mimi pamoja na mwanangu.
스스로 갚았어요.
Na sasa fadhila ambazo tumelipa mimi na mwanangu sio nzuri. Makosa ni yangu. Kwamba analia sana kwamba asamewe kwa uzembe ambao mwanao alikuwa ameufanya, mwanae yule.
어르신께
Anasema nitazidi kuomba msamaha kwenye maisha yangu yote, nitaomba tu msamaha. Sitoacha kuomba msamaha. Aliomba msamaha namna hiyo kwamba mzee mkubwa amsamehe. Akaambia, yo Judaiki, tafadhali usifanye hivi.
그건 감사했습니다.
Alishukuru sana kwa kila kitu, kwamba asante kwa yote. Waliishi vizuri, waliishi vyema kweli kweli. Da. Sasa amekuja kukusanya virago vyake ili aondoke, kwa sababu ataendeleaje kuishi katika sehemu hii, sehemu ambapo mwanae alipoharibu.
여주댁.
예!
Sasa baadaye jamaa alikuja kumuona mama, mama analia, ikabidi afute machozi au sawa kwamba dogo asimuone katika hali hiyo. Mama kashaamua kwamba anaishia, anaondoka, kwamba anaondoka. Jamaa aligundua hicho kitu sasa, kama mama anakusanya vitu vyake, nguo ili kuondoka. Anahisi ni kwamba hana ustahili ama hastahili kuendelea kuishi hapa.
미안하네.
Jamaa alisema nisamehe, samahani tu kwanza kwa kile ambacho alichokifanya mwanao, nikupe pole, lakini pia lazima utakuwa unanichukia sana, sababu chanzo cha mwamba ule kukamatwa ni sababu ni huyu hapa.
쓰니 얼마나 는가.
Akamwambia hapana, wewe ulifanya kile ambacho kilichotakiwa kufanyika, kwamba ulichokifanya ni sawa.
님은 도련님이 예, 그러셨지요.
Hata hivyo sijui hata namna kukuangalia tena. Jamaa anasema naelewa kabisa kwamba ni ngumu kukuomba, lakini je, unaweza kubaki na sisi?
이대로 있어주면 안 되겠네.
Yaani tafadhali usiondoke. Alimuomba kwamba asiondoke.
여주댁은
Anasema unajua wewe hapo ni kama mama kwangu, wewe ni kama mama.
같은 사람이란 걸 알지 않는가. 말을 나가
Baada ya mamangu kupoteza maisha, baada ya kuteseka hapa na pale,
차마 여주댁마저
nilibaki kwenye mikono yako. Kwa hiyo hataki pia mwanamke huyu hapa atoke alafu akateseke huko. So pia hata mama yake alitoka, mama akaenda kutesekaga huko. Kwa alimuomba sana kwamba asiondoke tafadhali.
그리고도
Anasema haijalishi kwamba nini ambacho kitatokea,
나를 품에 감싸 안아주던 자네 아닌가.
mara zote ulikuwa ni mtu ambaye unanijali mimi.
내겐 집이고 고향이나 이리 떠나보낸다면
Wewe ni kama nyumba kwangu. Kwamba aweza akamwacha.
내 스스로를 용서할 수 없을 것이네.
Anasema kwa sababu ukiondoka sitojisamehe mimi mwenyewe, sitojisamehe mimi mwenyewe.
도련님 죄송해요.
Aliomba radhi kwamba samahani, nisamehe sana.
준호 형님이 돌아올 때까지
Akaambia mpaka pale Junao atakaporudi ama mpaka pale mwanao atakaporudi, naomba hiyo nafasi nizibe mimi.
말고
Tafadhali usiondoke.
내 곁에 있어주게.
Kwamba aendelee kuwa mwanaye, aendelee yeye kuwa mama yake. Mpaka pale mwanaye atakapoachiwa, kwa sababu mtoto labda atatumikia kifungo alafu baada ya muda ni kwamba ataachiwa. Kwamba ataachiwa huru. Kwa hiyo alimuomba sana, alimuomba kweli kweli. Na mwanamke huyu hapa ni kwamba alielewa. Sasa baadaye alitoka sasa. Mama amekubali kubaki. Jamaa akamuomba sana na amekubali ndio. Ghafla alitoka mzee mkubwa huyu hapa. Alitoka huyu hapa. Mzee kipara huyu ambaye anaitwa Kim. Aliulizia kuhusu hali ya mama, kwamba yule mwanamke yupo sawa.
것입니다.
Akamwambia kwa sasa lazima atakuwa na wakati mgumu sana. Lazima atakuwa anapitia kipindi kigumu, kwa tafadhali Mwangalie kwa ukaribu zaidi, kwamba amwangalie kwa ukaribu, sababu yule lazima.
난 모르는 일이야.
Mimi sijui kitu, sijui chochote.
면회 끝났습니다.
Tumeshamaliza kuongea. Hajui chochote, lakini sio kweli, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anafanya mawasiliano na huyo mtu wa siri. Huyo mtu wa siri ambaye haifahamiki ni nani, lakini wanasema kwamba ambaye alihusika kuhusu tukio la babake na mwamba ana alama ya moto kwenye mkono wake, alama ya kuungua ya moto. Sasa ni bla blue. Sasa amesema kwamba hajui chochote kile, hajui kitu wote, kwa hiyo alikaushiwa. Katika pona pili. Sasa nitafuatilia kwa karibu zaidi kuhusu kesi ya baba.
내가 더 알아볼게.
Wewe inabidi urudi kule kijijini. Sasa utaweza?
내가 해야 될
Alisema ni kazi yangu na nitaweza.
도움 필게.
Binti alisema kwamba ataweza. Na kama nikihitaji msaada si nitakupigia, nitakuomba msaada, kwa hiyo usijali. Kwamba kwa sasa nahitaji kufuatilia kuhusu kilichotokea kwa baba yao. Sasa maandalizi basi ni kwamba yanafanyika katika namna,
안쪽으로요. 저 안쪽 조심조심. 네, 네.
sababu bado siku chache sana tu.
네, 네. 그거 뜨고 뜨고.
Kwa hiyo maandalizi yatafanyikia hapa.
모델이요?
Sasa jamaa anatoa ofa kwamba anaweza naye pia akashiriki akawa kama modo fulani hivi.
그래서 뭐 딱이다 싶은데
Kwamba akapigishwa pamba nini alafu naye pia akawa kama kionyesho kwenye show yenyewe.
메이데 줄
Anasema kuna namna ya kutembea. Sasa mimi siwezi kwambia usijali, nitakufundisha. Sasa kuna namna ya kutembea kwa swag.
응?
Mzee aliulizwa kwamba vipi, unaonaje kwamba yeye unamruhusu kijana wako?
원.
Anasema kama mjukuu wangu yupo fresh amekubali, mimi nani nipinge? Kwa hiyo jamaa
산 마을에서 처음으로 열리는 패션쇼.
anasema hii ni show ya kwanza kabisa kwenye kijiji hichi, na karibia dunia yote itakuwa inaangalia, itakuwa inafuatilia.
산의 얼굴을 보여주고 싶어서.
Kwa hiyo nataka nionyeshe dunia uso wa kweli wa hichi kijiji, na uso wa kweli ni huyu hapo, sababu yeye ndio ambaye ni mrithi.
예.
Jamaa alisema sasa nimeelewa. Kwa hiyo alikubali kama naye pia atakuwepo katika hiyo show yenyewe.
네? 윤복이가 메인 모델이라고요?
Sasa naye pia binti anapata taarifa na wengine wengine pia walisikia.
모델 보는 눈 하나는
Kwa jamaa ndo ambaye atakuwa model. Atakuwa model. Ama binti wengine ni kwamba alifurahi.
이제부터 바쁘게 움직이자.
Sasa jamani, tuweni busy.
또 찾아보고 케이터링도 틈틈이 체크하고.
Kwanza watafute eneo ambapo basi penye uwazi, kwa hiyo inabidi hawa wachache watoke wakafanya survey.
그래서 모르는 거 있으면 여기
Kama kulikuwa na maswali ya kuuliza mtamuulizeni Yunbok, sababu Yunbok ndio mwenyeji katika sehemu hii.
동네 사람과 마주치면 무조건 공손하게. 여긴 예의를 가장 중요시하는 데니까.
Lakini pia aliwakumbusha kwamba hapa katika hiki kijiji kinachomata zaidi ni adabu. Kwamba adabu, tabia zako za kiuniuni huko uache kule kule, lakini hapa basi ni utaratibu.
어떻게 된 거야?
Nini kimetokea?
까미유 선생님께서 성산의 얼굴을 보여주고 싶다 하시기에
Kamil alisema kwamba anataka ionyeshe dunia kuhusu uso wa Sunsari, na anasema kwamba alikuwa anazungumzia uso wangu.
꿀 아니겠
Jamaa anapenda kujisifia kumbe ndiye pia.
했을 때도 함께 할 수 있으니.
Anasema lakini na furaha tu kwamba nitaweza huku nikiwa na wewe. Kwa hiyo na hakika kwamba nitaenjoy. Kwamba ataenjoy.
두 사람은 이쪽 언덕 너머에 무대 세울 만한 장소이나
Sasa aliwapatia hawa majukumu kwamba waangalie mazingira, kama kuna cha kupiga picha waende huko mbele huko.
제가 유산소 알러지가 있어서요. 그 언덕 같은 데를 넘을 수가 없는.
Haya, binti anasema kwamba yeye kupanda sababu sijui ana allergy, napendeleaje sana nani kupanda panda milima milima huko.
그런 게 그래.
Sababu ile sehemu hapo mbele kuna kama nani bonde fulani.
가자, 윤복.
Sasa binti inabidi aende na mzee mkubwa, lakini haya tu ni kama wamekataa tu makusudi.
너무 한다니까.
Bwana.
맨날 이어폰 꽂고 있어서 내 말 안 정해주면 일도 제때
Sasa binti analalamika. Anasema huyu ni mtu ambaye ni mzembe sana.
좁아 된 느낌이라
Kwamba kuna wakati yenyewe pia anasikiliza muziki kwa kazini, anavaa vitu masikioni, hata ukimsemesha sikii.
별 핑계
Lakini pia nguo anavaa za ajabu. Mimi simuelewi.
혼자 있을 땐
Mimi sasa nikafanya kazi na mtu kama yule eti jamani. Mimi sielewi kabisa. Hana hata.
Kwamba hata pia anajishobokesha kwa mwamba. Kwamba yule anajirembulisha.
전 곳도
Anajirembulisha kwa mwamba huyo hapa.
언젠가
Jamani, anasema sana kwamba sio mbaya.
과 함께
So mara zote nishawahi kutamani kwamba siku itokee niwe na wewe hapa. Na hiyo siku ndo leo. Kwamba wako pamoja, kwa hiyo waende. Eh bwana. Eh bwana, tupo katika mwisho mwisho. Hii inaenda kuisha, kwa hiyo usijali.
너무
Balaa ni kwamba kuhusu huyo mtu ambaye hafahamiki ni nani, ambaye mara zote amekuwa basi anatafuta kweli kweli na mwamba.
소리를
Huku ni pazuri kweli kweli.
또 저쪽으로 초록이 또
Yaani pazuri kinoma noma. Unajua sehemu ambapo labda hujawahi kuendaga kwa mara ya kwanza ukafika, kuna kwa pazuri mbele ya macho yako. Kwa hiyo binti anaenjoy, labda binti anaenjoy zaidi kuliko hata mwamba huyo. So jamaa ashapazoea.
와
Anasema nilipokuwa mdogo, baba yangu alikuwa akiniletaga hapa na boti.
켜주시곤 했는데
아버지가 되게 다정하셨나 보다.
Baba yako lazima alikuwa anakupenda sana, alikuwa anakujali. Anasema ndio.
겐 좋은 추억이 있는 곳인 만큼
Kwamba hii sehemu hapa ni sehemu ambayo ina kumbukumbu nyingi sana, ina kumbukumbu nyingi sana.
장소가 되었으면 좋겠습니다.
응, 그럴 거야.
Kumbukumbu ambazo anazipenda. Lakini pia atazipenda zaidi hizo kumbukumbu kwa sababu ndio hivyo, kuna binti, kwa hiyo naye pia binti inabidi naye pia azipende kumbukumbu za hapa. Anyway. Bwana, usikose katika sehemu 45 ambapo bado wiki mbili picha yetu imemaliza. Huyo mtu ambaye alihusika na tukio la moto miaka 7 iliyopita ni nani? Na mtu mwenyewe ni huyu hapa. Hili ni tukio ambalo tutakuja kuliona katika sehemu inayofuatia. Ni mtu ambaye hafahamiki ni nani. Kwanza sura yake haijulikani. Unaona wana? Yupo tu sehemu. Huyu ndo ambaye anatafutwa, na hapo kwenye mkono wake ukiangalia hapo unaona alama hiyo. Hiyo ni alama kuungua, aliunguaga. Huyu ndo ambaye alihusika kipindi kile miaka 7 iliyopita. Usikose katika episodi inayofuatia ambayo itakuwa ni ya 45 bila shaka, 45. Aya, sasa hapo warukeruke, wagaragaze, yaani wafanye chochote wanachotaka.
낭자와 알고 지낸 지는 오래되었소?
거의 40년쯤 됐을걸요?
거참 의외로구만. 내 낭자에게 그쪽 얘기는 통 들어본 적이 없어서.
그래요? 난 어르신 얘기.